Sasa uchaguzi tunasema kwamba yeyote anayekuuzia ujinga ujinga wa namna hii, huyu hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubaliana naye asilan abadan, kwa sababu tunasema ujinga ujinga huu sasa basi. Lakini wapo katika wao wanaosema kwamba nchi manake tumeleta maendeleo. Ukiuliza maendeleo gani? Kenda kukopa, kajenga uchochoro wa barabara. Maana duniani ya mambo tunasema tu sisi, lakini kuna barabara ukiita barabara ina viwango vyake, ina vigezo vyake, ndio itaitwa barabara. Si kila njia iliyotiwa zege, si kila iliyotiwa lami inaitwa barabara.
Ninaweza nikasema dhahiri kuwa vijana tumeaminiwa. Vijana tumethaminiwa na viongozi wetu wakuu. Na kwa kusema hivyo, kwa hiki ambacho tumepewa kama dhamana vijana kuweza kuwa kwenye kamati ya uongozi ya chama chetu, ni kwamba vijana ndio chachu ya mabadiliko ya nchi hii. Kama mlikuwa mnafuatilia na kama mnafuatilia siasa zinavyoendelea, wenzetu ambao mpaka sasa hivi wako tia maji tia maji walikuwa wanafata wazee na kuwalaghai, lakini wameona milango ya wazee kwa sasa iko ngangali, wanaenda kwa vijana. Vijana wanaonekana kama watu wa kutumika, kama watu wa kulagaiwa, kama watu ambao wanaweza kutumika kuvusha watu, na ndio maana wenzetu wanawatumia vibaya.
Sisi ngome ya vijana mkoa wa Magharibi B, CCM walipita huko kwenye matawi yao wakatuletea vile virisiti vya mchele, vile virisiti vile vyote tumevikushanya na tumevitia moto. Sasa hao unaowaona hapa, hawa wote ni ACT safi, hakuna mabakibaki. Walikwenda kuchukua karatasi zao za mchele wakatuletea, na sisi tukafanya kazi yetu.